Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam imepanga leo Ijumaa Julai 11, 2025 kutoa uamuzi kuhusu maombi yaliyowasilishwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kupinga uamuzi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wa kuahirisha usikilizwaji wa kesi yake ya jinai ya kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni. Uamuzi huo unatarajiwa kutolewa na Jaji Elizabeth Mkwizu baada ya kupitia hoja zote za pande zote mbili kwenye shauri hilo la mapitio ya kimahakama. Katika maombi hayo, Lissu anaomba Mahakama Kuu iitishe jalada la kesi hiyo ya jinai ili kuchunguza uhalali na usahihi wa mwenendo wa kesi hiyo, hasa kuhusiana na uamuzi wa kuahirishwa kwa kesi hiyo mnamo Juni 2, 2025. Upande wa serikali ambao ni mjibu maombi umeweka pingamizi dhidi ya ombi la Lissu ukieleza sababu kuu tatu za kuomba shauri litupiliwe mbali. Kwanza, wamedai maombi hayo yanakiuka kifungu cha sheria cha namba 372 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambacho kinazuia mapitio au rufaa dhidi ya uamuzi au amri isiyomaliza shauri la msingi. Pili, wametilia shaka mamlaka ya Mahakama Kuu katika kusikiliza maombi hayo, wakidai kuwa baadhi ya maombi ya Lissu yanaitaka mahakama itathmini masharti ya sheria ya kifungu cha 188 dhidi ya katiba, jambo ambalo linahitaji muktadha tofauti wa kikatiba. Sababu ya tatu ni kuwa maombi hayo ni batili kwa kisheria kwa kuwa yanachanganya masuala mbalimbali kinyume na utaratibu wa sheria. Hata hivyo, jopo la mawakili wa Lissu limepinga hoja hizo za pingamizi, wakidai kuwa hazina msingi wa kisheria na kwamba maombi ya mteja wao yamezingatia taratibu zote na yako ndani ya uwezo wa Mahakama Kuu kuyasikiliza na kuyatolea uamuzi. Mahakama sasa inasubiriwa kutoa kauli yake rasmi kuhusu iwapo itaendelea na kusikiliza shauri hilo au kuyatupilia mbali maombi hayo, jambo linalofuatiliwa kwa karibu na wadau wa haki, sheria na siasa hapa nchini. Mimi ni Malik Mansur, hii ni Zamaradi TV Updates.